Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Moja kati ya video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni bwana siku hii ya leo inamuonyesha Diamond Platnumz, lakini sio video ya kawaida sana ambazo tumesha kuwa tukizizoea kutoka kwa Diamond au kwa macelebrity wengi hapa Tanzania. Hii ni ya kipekee. Naweza kusema hivyo kwamba hii bwana ni ya kipekee kabisa kwa sababu Diamond Platnumz bwana tumeshazoea akiwaga akiposti video zake mitandaoni, basi ni video zile za Kinyamwezi zinazoonyesha unyama fulani hivi, lakini hii ambayo imepostiwa bwana ni video ya tofauti kabisa. Umeona bwana? Yaani hii aliyoposti leo au iliyopostiwa leo ambayo imesambaa huko mitandaoni ni video ya tofauti kabisa, kwa sababu hapo awali bwana tumeshazoeaga kwamba Diamond akiposti ni video fulani vya Kinyamwezi, amepanda kwenye jet, ameshuka, amepanda kwenye Cadillac Escalade, ma Rolls Royce, nini magari hapa na pale, umati wa watu unamshobokea, unamfagilia, unamshangilia, mapokezi mazuri. Umeona, hizo ndo video ambazo tumezizoea kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini this time around bwana imepostiwa video ambayo kiukweli sio ya kawaida, na hii inaonyesha jinsi gani Diamond Platnumz alivyokuwa anaishi maisha magumu kiasi kwamba anakosa kabisa muda wa kupumzika. Yani akiwa anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maskini ya Mungu anasinzia. Umeona? Yani hii inaonyesha kwamba jamaa kweli yuko tired, always tired, tired all day kutokana na ubize wa ratiba yake the way ilivyo. So leo bwana kuna video hiyo ambayo imesambaa bwana huko mitandaoni na tumekutana nayo ikiwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa amekula dozi, amembonji, amepiga usingizi, anasinzia. Umeona bwana. So watu wengi sana kiukweli wameshangaa sana kuona hivyo kwamba imekuwaje tena leo ameposti video kama hii, wakati watu wanaweza kahisi kama vile inamdhalilisha kwa namna moja au nyingine, lakini ndo hivyo, alianza kusinzia tokea, yani akipata hata nafasi ndogo tu ya kupumzika ofisini hivi anasinzia. Baada hapo akapanda kwenye gari, alafu baada alipopanda tu kwenye gari akasinzia tena. Umeona bwana. So mazingira ambayo Diamond sasa hivi yuko nayo kidogo tunaweza kusema kwamba ni magumu, yani jamaa bwana anakupitia wakati wa uchovu kupitiliza. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona kutoka kwa Diamond Platnumz, na hiyo ndo video ambayo imekuwa ikispeculate au imekuwa ikisambaa sana huko mitandaoni kwa sasa hivi. Umeona bwana, hatujafahamu haswa nani ambaye amevujisha video hii ya Diamond Platnumz. Tumepita katika page ya Romy Jons tumekuta haipo. Tumepita katika page ya Mama Dangote, lakini na kwenyewe pia hatujaiona. Sasa hatujajua kwamba hii video ni nani haswa ambaye, tumepita mpaka kwenye page ya Wasafi by the way, na kwenyewe napo pia hatujaiona. Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba video ya Diamond Platnumz akiwa anasinzia ni nani ambaye ameisambaza huko mitandaoni. Umeona bwana, lakini ni video ambayo kweli kabisa inaonyesha kwamba dhahiri shahiri kwamba ni video ambayo inaonyesha weakness ambazo hata wakina Diamond nao pia wanapitia, yani kwamba usije ukadhania kwamba labda kwa vile ni celebrity mkubwa na nini basi yeye maisha yake yako perfect kiasi hicho. Hapana, sometime na yeye pia anapitia nyakati kama hizo, yani huaga anakosa time ya kupumzika, kwa hiyo anajikuta anasinzia kama hivyo na nini. So hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Sasa ngoja tuone baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na swala hili, lakini pia vile vile ukiachana tu na kwamba page zimeripoti, nataka tucheki pia vile ambavyo wadau wamezungumza. Umeona bwana? Na wadau nao pia huko mitandaoni wamezungumziaje swala zima la Diamond Platnumz kuonekana akiwa anasinzia sinzia. Ngoja nikusomee hapa, kuna page hapa ameandika kwamba bwana unga na uchovu jamani. Haya, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana hakuna muda wa kitanda, ni kazi juu ya kazi tu. Umeona? Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana uchovu. Hawajaandika mambo mengi, ameandika tu uchovu. Sasa ngoja tucheki maoni ya wadau. Haya, kuna mtu hapa amekuja anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba hakuna hela inayopatikana kirahisi, watu wanapambana hapa mjini. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana chuma kipo silent, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana uchovu which anawaza penzi la Zuchu tu huyo, tumeshamuelewa sana. Okay, kwa mtu anasema da bwana bosi wetu kweli yuko hoi. Kwa mtu amesema bwana hapo atakachokuwa atakuwa ananuka mdomo hatari. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, alafu mwanadamu asiye na huruma atamsingizia eti ni Freemason. Mwenzetu anapambana kweli mpaka anakosa muda wa kupumzika, anasinzia ovyo. Hii inaonyesha kwamba jamaa anajituma, lakini wabongo wakiona mafanikio wanasema tu kwamba ni Freemason. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana like Simba Like za Simba, okay, huyu anasema kwamba huo ni uchovu wa siku nzima, huyu kijana anaonekana hajalala hata siku tatu, sio siku moja tu. Kuna mtu anasema jamani, jamaa amechoka kweli. Ila Mondi bora apambane tu kutafuta hela, maana hiyo sura yake bila pesa hatoboi. Haya, huyo ni mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Asake anajisikia uchovu. Kuna mtu anasema bwana watu wengine wakilala sura zinahama kabisa, wanakuwa kama sio wao. Haya, Reynold Masai anasema kwamba bwana we zombi haujui kufunga mdomo? Ameuliza hivyo. Haya, kwa mtu anasema bwana we Freemason unawajua ukiwaona, wacha kuongea tu usichokijua itakukosti. Freemason. Haya bwana, achana naye. Kuna mtu mwingine anasema bwana nimeanza kuelewa sasa kitu ambacho Mange Kimambi alikuwa anakizungumza. Kwa mnasema huyu sasa ndo Domo tuliyekuwa tunamjua zamani, achana na Simba la mama Simba Dangote. Kwa mtu anasema bwana hapa watu watasema kwamba jamaa anakula unga. Haya, kwa mtu anasema bwana mbona kama nimeona watu wanazuiliwa lakini sijawaona, sijaona, naona magari tu. Haya, kwa mtu mwingine amesema bwana kweli kutafuta hela ni kazi kweli kweli, msione rahisi pale stejini anavyokata miuno, mjue kabisa kijana anachoka ndo maana anasinzia. Umeona bwana? Yeah, of course jamaa kweli anajituma. Yaani kusema ule ukweli, mwana anajituma, mwana anafanya kazi, na ndo maana unamuona yuko hoi bin taaban kiasi hicho. Sometime anakosaga kiukweli kabisa muda wa kupumzika. Na kuna watu wa karibu ambao tumesha kuzungumzaga nao, watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Umeona? Wamesha kutuambia ratiba ya Diamond inavyokuwa. Kwanza kabisa akiamka asubuhi kuna mambo ya kula na nini, gym, anaingia studio, akitoka hapo labda kuna mikutano, mikataba ya kusaini, anaingia Wasafi pale, anaangalia, anafuatilia vitu vilivyokuwa vinaenda. Yaani mpaka inafika jioni akirudi nyumbani bado tena kuna kazi za kwenda studio na nini. Yaani anakosa ile time ya kupumzika. Usiku tena akirudi huaga anaingia gym. Kwa hiyo ni mshikaji unakuta analala labda masaa 4 5. Unaambiwa hivyo ndivyo ratiba yake ikiwa. Na hiyo ni siku tu ya kawaida. Sasa kuna siku nyingine ambazo labda anakwenda kuperform. Sasa kama sasa hivi hapa, of course sasa hivi ndo atakuwa anakosa kabisa muda wa kulala kutokana na kwamba kuna hizi show za Wasafi Festival ambazo zinazunguka mikoa karibuni yote sasa hivi hapa Tanzania. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kuna mtu mwingine anasema huyu jamaa anachoka maskini, Simba la mama Simba Dangote. Kwa anasema bwana, kwa hiyo mwenetu akilala mdomo ndo uwaga unakaaga hivyo. Kwa mtu anasema bwana hii ni motivational speaker. Bwana wakiiona hii ni motivation, na motivational speaker wakiiona hii tumekwisha. Umeona bwana, huyu jamaa atakuwa amelewa. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana na domo kama lote. Haya, kwa sababu bwana jamaa kakaa kama teja hivi na macho au ni macho yangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema da, huyu aliyemrekodi jamaa wakati anasinzia ni nani? Umeona bwana. So hizo ndo comment ambazo tumekutana nazo kuhusiana na hii situation. Unahisi kwamba kwa nini? Unahisi kwamba ni uchovu? Unahisi kwamba kweli kabisa Diamond anakosa nafasi ya kupumzika? Na kwa nini hii video imevuja? Imevujisha makusudi au ni bahati mbaya? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.